Ubunifu zaidi kwa kutumia akili zetu, lakini pia kutumia resource vizuri, yani fedha tunazozikusanya na kuzitumia, tuzitumie, tusimamie vizuri kama mlivyosema. Tunayapokea hayo yote. Najua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumzia hizo fedha za nani zinazotoka serikali kuu na hizi za mapato ya ndani. Tunayapokea kwa kuwa yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba fedha hizi tunazokusanya tuhakikishe sisi kama halmashauri ya kwetu hapa asilimia 40 ni maelekezo tunapeleka kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tunafanya hivyo, na sisi tulikuwa tumepanga kupeleka bilioni 1.7 kama mlivyoona kwenye makabrasha, lakini tumepeleka bilioni 2 na tunapokea ushauri wa ofisi ya Mheshimiwa wa ofisi ya Rais kwamba tuongeze ubunifu, tuongeze bajeti. Ni kweli kwa mwaka ule tunaposema tumekusanya bilioni 6, ilikuwa bilioni 5.5, tumekusanya bilioni 6.27. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama tungekaribisha tungekuwa draw na manispaa kwa sababu wao walikuwa na 6.3, lakini sisi tuna 6.27. Maana ukiround out utakuta 6.3. Kwa hiyo Mheshimiwa, niseme hivi, kwa kuwa hii 6.6 tulio budget tulikuwa bado tuko kwenye 5.5. Kwa mwakani tunaweza tukakuta tunapanga saba na zaidi au hadi nane kuendana tunavyoendelea. Sisi lengo ni kuhakikisha tunabuni vyanzo vya mapato, lakini tunahakikisha tuna bana, tunafunga mivujo yote kama tunavyoenda sambamba na kuhakikisha miradi inaenda kiubora kama mlivyosisitiza. Hata hii hata akicheza kidogo na sisi tunaanza hapo hapo. Tunahakikisha miradi tusichafuke, miradi tutumie fedha. Tunashukuru serikali inatuletea, basi na sisi tuwawakilishe vizuri sisi tunaosimamia kama watendaji.